Naam, barabara kabisa ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV. Siku ya leo nipo katika kata ya Buhongwa iliyopo ndani ya wilaya Nyamagana hapa mkoani Mwanza, na tayari nimekutana na mchungaji kiongozi wa kanisa la FPCT Buhongwa hapa, mchungaji Peter Shimba, na lengo kuu kabisa ni kuzungumzia swala nzima la sensa ambalo tunalo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu. Tayari Watanzania kwa jumla tunaingia katika harakati ya kuhesabiwa sensa, na hivyo tunazungumzia swala hilo. Watu wanataka kujua jina lako na baadaye tuendelee na mada yetu.
Anaitwa Peter Shimba, ni mchungaji hapa FPCT Buhongwa.
Naam, Pastor, tunaona tarehe 23 mwezi wa 8 tayari kuna sensa, na kama mchungaji ni kiongozi wa watu, pengine neno lako vile vile ni kama sheria, kipi ambacho unaweza kuzungumzia kwa Tanzania ambao muda wao wanakutazama kupitia BUHONGWA TV?
Kikubwa zaidi mimi nachoendelea kuzungumza kama kiongozi wa kanisa kwamba mambo ya sensa ni kitu ambacho kipo hata kwenye maandiko. Hivyo ninaendelea kuhimiza watu wote, kwanza waumini wa kanisa langu katika nchi yetu ya Tanzania, popote alipo muumini wa kanisa letu asijifiche au asifiche taarifa zake, awe tayari kuhesabiwa. Lakini dini zote pia, madhehebu yote, wote tuwe tayari kuhesabiwa, maana ni jambo pia la kimungu.
Naam, ni jambo la kimungu. Pastor, kuna baadhi ya watu ambao wanaishi, baadhi ya familia wanaishi na watu ambao wenye hali ya ulemavu, na asilimia kubwa watu hao walemavu kama vile ubaguliwa hivi na sensa inakuja. Pengine kuna neno gani ambalo unaweza kuzungumzia swala nzima la familia hizo?
Mimi niseme tu katika familia hizo ambazo labda inawezekana wakawa na walemavu ndani, basi wasiwafiche, maana hao nao wana haki ya kuhesabiwa, maana tayari ni Watanzania.
Naam, pengine kuna wito gani, wito wako kwa jamii ambao muda wanakutazama?
Wito wangu tu ni kwamba wasiwe na shaka, maana wakati mwingine jambo hii inakuwa na mashaka, mtu mwingine anaona kama ni jambo geni ambalo haelewi, au anakuwa na mashaka labda kwamba serikali kuna kitu kingine kilichojificha, kumbe sio. Wao serikali wanataka kujua ili hata wanapopanga bajeti zao wapange wakielewa kabisa watu wako wangapi, na ili wanapoleta bajeti ipate kukidhi kwa mahitaji ya watu.
Naam, huyo ni Pastor Peter Shimba tulikuwa naye katika mazungumzo ya hapa na pale swala nzima la sensa ambalo inafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 na ni mwaka huu, na ulikuwa nami David King hapa ni BUHONGWA TV.